Alhamdulillah, mwanamke kama ameenda haji na apata siku zake, anaweza kufanya haji, ibada ya haji, isipokuwa asitufu katika Kaaba,
Mm.
tawafu Kaaba asifanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Khalid, wakati ameenda haji alwadaa sallallahu alaihi wasallam, ka Aisha alikuwa nao na Mtume.
Naam.
Kwa bahati mbaya Aisha radhiallahu anha kapata siku zake radhiallahu anha, nafikiri Safia vile vile. Mpaka Mtume asema ahabisatuna hii, huyo atazuia sisi aturudi nyumbani. Mtume akamwambia Aisha radhiallahu anha, if'ali kullu ma yaf'aluhu alhaj, fanya ibada yote anafanya mtu haji isipokuwa usitufu katika Kaaba. Yani kusimama Arafa atasimama, kupiga shetani atapiga, kila kitu anafanya haji atafanya, atalala Mina, atalala Muzdalifa, atalala Mina, kila kitu anafanya isipokuwa tawafu wa Kaaba hawezi kufanya.
Asfal.
Na katika Kaaba mtu ana tawafu kama mutamatti, ana tawafu al-umra na baadaye ana tawafu al-hajj. Kama mtu yuko tamattu, inaitwa mtu ameenda Makka kwa wakati wa haji, lakini ameweka nia umra mwanzo, anafanya umra, anamalizia, kisha anasubiri siku ya 8 anaenda kulala Mina, siku ya 9 atasimama siku ya Arafa. Inaitwa umra, maana kafanya umra, inaitwa mutamatti, kafanya umra kisha amemaliza baada ya umra, kavaa nguo kama kawaida, anasubiri siku ya Arafa.
Mm.
Nyingine inaitwa qarin au mufrid. Qarin mufrid kitu moja, maana mtu wakati anavuka miqati ndani ya ndege, yeye anasema labbaik allahumma hajjan qarinan, Mungu mimi naweka haj qarin. Qarin maana yake nini? Na nafanya ibada ya haji na umra pamoja, inaitwa qarin, amechanganya.
Mm.
Au mufrid, sema Mungu labbaik allahumma hajjan, bas huyu atabaki na ihram yake mpaka haji amalize.
Mm.
Sasa tawafu al-hajj iko tawafu mbili, tawafu al-ifadha au ni tawafu ziara, na hujjaj takiwa au tawafu siku ya Idi baada kutoka katika Arafa, na Allah amemsamehe dhambi yao wote. Wana tawafu ziara maana yake wanakuja kufanya ziara, kumtembelea nyumba ya Allah baada ya Mungu amsamehe dhambi yao.
Mm.
Au wengine wanasema tawafu al-ifadha, wengine wanaita tawafu al-hajj. Na tawafu wakati wao wanaondoka wanarudi nyumbani, ni tawafu al-wadaa, tawafu ya kuaga.
Baada ya kumaliza.
Na tawafu kuaga ulama wamekhtalifiana, lakini kauli sahihi ni wajib haj. Ama mtu kaenda umra, je, atawafu tawafu kuaga nyumba umra tu peke yake ameenda? Wako ulama khilaf, lakini kauli sahihi ni sio kwake ni wajib, kama haina kufanya haina shida, lakini mtume hajafanya.
Mm.
Yani hakuna hadithi Mtume sallam kafanya umra alafu kaaga Kaaba tawafu alafu ameenda. Tawafu da Sheikh Khalid inaitwa nini maana yake?
Mm.
Wakati wao unaondoka unawafu tawafu, usilale, ondoke, maana unaaga.
Unaondoka moja kwa moja.
Inaitwa tawafu ya kuaga nyumba ya Allah. Sasa hii tawafu kuaga nyumba ya Allah katika mtu afanye umra, kauli sahihi wako ulama wanasema, lakini hakuna dalili, wallahu alam, hakuna dalili, mtume hajafanya, lakini mtu ameenda haji kwake ni wajibu, lakini mtu amfanya umra kwake sio wajibu, wallahu alam.
Mm. Sawa Sheikh, shukran, tumalize.
Muhimu, mwanamke ana haidhi, kapata haidhi, anafanya ibada yote ya haja isipokuwa hawezi kutufu Kaaba. Sasa vipi hawezi kutufu Kaaba na haja yake hawezi kuisha? Anasubiri mpaka siku zake aishi. Hata kama siku zake inachukua wiki mbili, atabaki Kaaba tu.
Mm.
Kina mama mwingine siku zake inachukua mwezi mbili, anafanya nini? Na ndege hawezi kumwacha, arudi kwao, hawezi kuvaa mambo ya manukato, kujipamba, marufuku, bado katika haji, bado haji hajaisha.
Uko kwenye Mm.
Yani tawafu ziara, tawafu ifadha katika haji ni ruknu, nguzo katika Ya haji, atarudi siku nyingine kutawafu tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Aisha kapata tawafu, akapata siku zake, hajaondoka jeshi baka apata tahara, ametawafu, ameondoka. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekufahamu Sheikh vizuri kabisa.
Sasa mimi natoa nasaha hapa, kama kina mama enda umra au haji, inaruhusu kama baadhi ya ulama wanasema kuenda kwa dokta specialist ambaye anamjua kina mama huyu, anamtibu, anajua ugonjwa wake wote, andikie dawa ya kuzuia siku zake asipate wakati anafanya
Naam. Anakwenda haji.
ni haji, ni bora. Maana kama hajatawafu Kaaba, haji yake hajaisha. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa Sheikh.
Lakini kwa sharti dokta lazim apime, ajue dawa huyu mwanamke hii hawezi kumdhuru. Au mwanamke atakufunga Ramadhani pamoja na watu, kusali siku Eid pamoja na watu, kusali tarawih Ramadhani wote kwa watu, kutumia dawa kuzuia siku ile, sheria imekubali kwa yeye ni ya kufanya kheri, lakini kwa sharti lazima dokta aende kumpima dawa hii asimletee matatizo mengine. Naam.